Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo. Dr. Seleman Saidi Jafo ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Jafo alikuwa ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Dr. Ashatu Kachambwa Kijaji ameteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Kijaji alikuwa ni waziri wa viwanda na biashara. Mhandisi Yahaya Ismail Samamba ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Madini. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Samamba alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Mhandisi Samamba anachukua nafasi ya Bwana Heri Abdul Maimbali ambaye atapangiwa kazi nyingine. Yusuf Juma Mwenda ameteuliwa kuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato TRA. Kabla ya uteuzi huu, Mwenda alikuwa ni kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA. Bwana Alfayo Japan Kidata ameteuliwa kuwa mshauri wa rais ofisi ya rais Ikulu. Kabla ya uteuzi huu, Kidata alikuwa ni kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Imesainiwa na Sharifa Nyanga, huyu ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya rais Ikulu. Mimi ni Pasco Mwakioma, endelea kukaa karibu na Ayo TV kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.